Na Mungu amekurehemu. Hebu uwe mwalimu kwa ajili ya wengine, alafu na wenye dhambi watarejea kwako. Bwana asifiwe. Wenye dhambi warudi kwa Mungu kupitia maisha yetu. Mkesha tuliomba ya kwamba wachawi walemara wasife. Na mama ananiambia unasema wachawi wa Njiro wasife. Haleluya. Alafu tukawaita waje wamuone Mungu wetu jinsi alivyo. Haleluya. Wakija wakatandikwa na malaika wanaotulinda, vitu vyao vikachomwa, kesho watakuja hapa, jamani, kiuno kinaniuma. Ni nini? Kuna malaika alimtandika, njoo tukuombee. Tunamwombea, anakuwa mshirika. Hiyo si inalipa jamani. Ndivyo alivyofanya Danieli. Danieli, wachawi walishindwa kutafsiri ndoto ya mfalme, na mfalme akasema wote wauawe. Danieli akasema hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna atakayekufa. Mimi hiyo ndoto nina tafsiri yake. Akaitafsiri, wote wakasema Mungu wa Danieli ahimidiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kama Mungu wako ndio hivyo hivyo watakuchachafya kila siku. Nasema jamani, leo ameninyonga usiku kucha, leo alinikalia mgongoni, leo lazima tumshike Mungu wetu. Alafu wachawi tusema karibuni sana, muone huyu Mungu tuliye naye. Haleluya. Twende kwenye level hizo, sio kila saa wamekuja tayari, jamani, shindwa shindwa. Yaani unakata usingizi kwa sababu ya mchawi tu yuko hapo juu. Yaani mchawi tu ndio anakupa stress. Mungu tuliye naye aliye ndani yetu ni mkuu sana. Ndio maana watu wamo kanisani, yule ni agent, yule ni agent. Sasa agent akimbilie wapi? Si aje hapa afunguliwe awe sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Hii ndio kanisa la hewani na nyinyi ndio washirika. Hizi ndio sera zetu. Haleluya. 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 Ukifika sema asante Mungu kwa ajili ya malaika ambao wamezunguka wako mahali hapa. Asante Mungu kwa kuwa watauona utukufu wa Mungu wako kwenye mazingira haya. Wale wachawi ni wakati wao wa kuokoka. Mwambie Mungu, mchawi yeyote anayenizunguka mahali hapa, kama unamfahamu mwambie na mama nani hii. Maana wengine tunaonaga kabisa live. Msaidie tu akuone jinsi unavyonilinda, akuone jinsi unavyonipenda, ili na yeye aje kwangu, aje kwako, akujue. Sasa watu walivyo na hasira na wachawi, kwa hiyo hizo hasira tu zinasababisha adui apate nafasi kwako. Tufike mahali tumpende Mungu wetu. Bwana asifiwe. Alafu tuwapende na wenye dhambi. Mungu anampenda sana mwenye dhambi, anachukia sana dhambi. Uchawi Mungu anachukia sana, lakini wachawi anawahitaji. Akina Filipo utasikia walichoma uchawi, walichoma uganga, walichoma ushirikina, alafu wachawi wakaokoka wakawepo kanisani. Ingawa sasa hawabadilikagi ghafla, Lazima waendelee kukombolewa. Akawepo mchawi mmoja anaitwa Simon, ameokoka kwenye mkutano wa Filipo, lakini kuna vifungo bado anavyo. Alipokuja Petro, haleluya, alipokuja Petro akaona kutokana na vitabia tabia fulani yupo mganga wa kienyeji niliweka mpaka kwenye klipu, aliniletea vibuyu, ngozi, nikavichoma moto pale. Akasema kuanzia leo Na vichoma vyote. Na akanielezea kwamba ili yai vinza kazi yake ni kuwaondoa watu mjini. Yaani ukitaka unamsumbua, hataki uwepo hapo mjini na biashara yako, anatumia yai vinza. Akaeleza vitu vingi. Sasa siku moja alikuja, naendelea kumwombea, akaniambia, mtumishi, unaponiombea naona kuna nyoka anakuja, ananichungulia, anarudi, ananichungulia, anarudi. Nikamwambia, kuna vitu bado umebakiza nyumbani? Yuko kuna nyoka mmoja, nilipewa pete moja ya nyoka wa kunilinda. Hiyo siku nimeleta vyote, hiyo pete sikuileta. Basi nikamwambia itabidi uilete. Basi akaenda akasema, akakuta imeshasepa imepotea baada ya moto kupita hapo. Sasa siku moja kuna mtu akamuudhi akakumbuka kwenye uchawi wao, kwenye uganga, mtu akikuudhi kuna maneno, ile formula si bado anaijua. Akarudi akarudisha majeshi. Kwani mtu kama alikuwa jambazi, ujambazi unaotoka chap kule tule tu asili. Akasema hebu niarudie yale maneno nilikuwa nasemaga, huyu ameniuzi sana, sijui alimfanya nini kwenye biashara. Maana Yesu ni kama si wa rehema, anachelewa chelewa, wale ni papa. Anasema nikafanya vitu, ananisimulia mimi, ananiambia nikafanya vile vile, yuko ha, mbona bado inafanya kazi mtumishi? Nikamwambia wewe unafikiri inaondoka tu, ukiita inarudi tena. Biblia inasema pepo amtokapo mtu anazunguka we akitafuta fursa, akirudi akakuta mlango uko wazi, anakuja mara saba. Nikamwambia kwa hiyo acha kuviendekeza hivyo vitu vya huko, vitakuja mara saba. Yuko, lakini waliniuzi sana. Yuko kweli niliposema kilichompata huyo mtu anajua mwenyewe. Alikuwa ni mchawi, ameokoka, lakini sasa mtu kamkasirisha, akarudi nyuma kidogo, akaliwasha. Kwa hiyo ukisha kuokoka, ndio maana usitumie tena silaha za kule. Hao jamaa wapo karibu na wewe. Biblia inasema kuna dhambi ikuzingayo kwa upesi. Kwa hiyo kazi yetu ni anasema na wenye dhambi watarejea kwako. Kazi yetu ni kuwarejesha wenye dhambi. Kuna mwingine kabla hajaokoka labda alikuwa mzinzi sana. Tule tu element huwa mpaka tuishe. Paulina, mbona unanitikisia? Mpaka tuishe, panahitaji wawepo ambao nao wamewahi pita huko. Sema oya dogo, hizo zilipendwa, achana na hizo. Haleluya. Ndio kazi ya kanisani, tusaidiane kwamba huko unakopita mimi nilishawahi pita kashinda, hata wewe unaweza kushinda. Mnashikana mikono, mnaombeana, basi ile hali inaondoka. Bwana asifiwe. Hii ndio kanisa linalohitajika kwa nyakati tulizo nazo. Daudi anasema kuna nguvu ilikuwa bado inanirudisha kule. Nimeomba rehema, nimekombolewa. Ile nguvu haipo tena ndani yangu. Sasa kitu ninachokifanya na wenye dhambi watarejea kwako. Bwana asifiwe. Kuna wengine wapo makanisani wanajifanya wao ni watakatifu sana. Wanazambi mita mikononi mwao. Ukiona huyu mchafu, hataki hata kukaa karibu na wewe. Msogelee, Mungu amekuweka karibu naye, umsaidie. Wewe unaishi maisha matakatifu leo, dhambi haikusumbui, ni neema ya Mungu. Yule bado anaenda na kurudi, anaenda na kurudi, Anahitaji msaada wako. Mimi nakwambia Mungu atakupa neema ya ajabu. Utashangaa umekuwa sababu ya kuwafungua wengi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nahitaji watu ambao wameokoka na wanawasaidia wengine kutoka kwenye dhambi. Haleluya. Haleluya. Tukiwa namna hiyo ndani ya kanisa, tutakuwa msaada kwa ajili ya watu. Haleluya. Ndio tofauti ya Yesu jinsi alivyokuwa anawachukia wale Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa na tabia ya kwamba wapo kukosoa wengine, kuangalia amevaaje huyu, yukoje. Yani ni kama kanisa ni mahali pa kuchambua watu, lakini kumbe ndio maana akawaambia nataka rehema, si sadaka. Sadaka ni matendo yako kwa Mungu, lakini Yesu akamwambia lengo langu ni kuwahurumia watu waje. Ndio maana kwa namshangaa, mbona anajichanganya na wenye dhambi, anawafuatilia Bwana asifiwe. Ila hakikisha una misuli mizuri, maana kuna wengine watakuchomoa. Mwenye dhambi ndio anakukomboa wewe, anakupeleka kule. Kwa hiyo umempokea Yesu, mwambie Yesu, nitawafundisha wakosaji njia zako na wenye dhambi watarejea kwako. Niliwapa mfano mmoja jana, jinsi ambavyo nilikuwa naenda pale Shivers kwa wale wadada nafika, lakini ukienda mwingine unaweza tukakupotea. Wengine hawapitagi hata hiyo mitaa, anasema hapana mtumishi, nikipita hapa nalala vibaya. Sasa inabidi uombe rehema, ile nguvu ya dhambi iondoke. Unao uwezo wa kwenda pale ukapiga naye story, ukamsomesha mpaka akaja kanisani. Haleluya! Hiyo ndio level unayotakiwa ufikie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama ni mchawi, kuna rafiki yangu pale babu yake alikuwa ni mchawi. Siku moja tukaletewa tunguli. Tukaletewa tunguli. Sasa mimi sijawahi letewa vibuyu vya kichawi. Huwa naongeaga tu, napiga, nabomoa. Siku vilivyokuja nikasema uwi, huo mfuko hebu wekeni hapo. Huku najikoki. Sasa jamaa yangu akasema, mbona hivi? Babu yangu alikuwaga navyo. Hiki unapotaka kuita mtu unapiga ngoma unasema hivi. Hiki nikasema kumbe ni hize. Bwana asifiwe. Na mimi na hiki choma. Sasa hivi we leta matunguli, mapembe, manini. Kwa sababu nini? Alikuwepo mmoja ambaye babu yake alikuwa ni mchawi. Akaokoka. Unaona? Kwa hiyo amefika mahali akasema kumbe huyu Mungu ni top kuliko vile vitu vya babu babu. Sasa kuna wengine anatembea anasikia yule fulani ni mchawi, anabadilisha njia. Wewe mnyookee tena, mtazame usoni, mwambie shalom, unaendeleaje? Ukimwangalia machoni. Bwana asifiwe. Hata kama ulimuona usiku alikuja, mnyookee. Ukiona anainama chini, mwambie mama fulani nakusalimia za leo. Huyo ndio Mungu tuliye naye. Yaani ni mkuu sana. Unajua wachawi wanapata nguvu kwa sababu ya hofu. Yaani ukianza kumuogopa kwenye ulimwengu wa roho wanaona tu huyu ni mwoga. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiogope, mwamini Mungu. Anasema na wenye dhambi watarejea kwako. Mimi nakwambia utamkomalia huyo. Utaanza kukupa taarifa, yani mgongo unaniuma, njoo kwa Yesu mama. Kwa Yesu kuna lipa, kwa Yesu kuna nguvu. Mungu anauweza. Unajua kabisa ndio anayeloga watu. Mpe habari za Yesu. Ndicho kitu Daudi aliamua kukifanya baada ya kulikoroga na Mungu akamkomboa, akasema sasa Nitawarejesha wenye dhambi kwako. Bwana asifiwe. Na hilo ndilo lengo la Yesu kutuokoa. Ndilo lengo la Yesu kutuokoa. Alikuja, alisema yuko tayari kuwaacha 99 ambao wanasema wana haki, hawataki kutubu, akaenda kwa ajili ya mtu mmoja. Furaha mwenye dhambi mmoja tubu, malaika wote wafurahi siku hiyo, na siku moja tutakwenda naye mbinguni. Na hilo zoezi tutalianza siku moja. Nitasema leo inuka, tunatoka hapa tunaanza mtaa kwa mtaa. Hakikisha umeleta mwenye si mitaa ya wenye dhambi mnaijua? Yeah? Sasa sio nikwambie nenda kalete wenye dhambi hapo naenda kwenye kanisa. Angalia mtaa ambao yani kijiwe unajichanganya pale. Unaongea lugha zao kidogo. Sio unafika Bwana Yesu asifiwe. Wanasema oya za saizi ni aje? Aha. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Tunasali pale. Kwanza vipi? Tunasali pale. Yesu anawapenda sana. Yaani ni rahisi kuwapata. Lakini ukienda kwa staili nyingine watakukimbia. Ndio Yesu alivyokuwa anafanya. Na sisi tutalianza hilo zoezi. We ngoja sisi wenyewe tukae sawa sawa. Maana kuna watu nao wamepigizwa huko. Sasa wamekuja wamechoka. Waambie waende tena huko. Tupone hapa sawa sawa. Tukiwa fiti tutaenda kuwachota. Bwana asifiwe. Ila anza, kila unapokutana na mwenye dhambi jitahidi kumrejesha kwa Mungu. Sio ili sitaki hata. Sitaki. Mama mmoja akaya nani analia machozi, anambia mtumishi, leo mchungaji ameniumiza sana. Nikamwambia kivipi? Yuko mchungaji amesema mwaka huu sina mpango wa kuombea wavuta bangi, sijui walevi au wanajijua, wananipunguzia mwendo. Nikasema du, huyu ni mchungaji au ni nani? Hao ndio tulioitiwa. Mama ndio anayejua uchungu wa mtoto wake, hawezi kumwacha pamoja na hali yote alionayo. Huo ndio moyo tunaotakiwa kuwa nao kama kanisa. Bwana asifiwe. Na leo tunaangalia kipengele kinachosema mstari wa 14, Zaburi ya 51:14. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Uniponye na damu za watu. Damu za watu zinatutesa vipi? Damu za watu. Aisee, damu za watu ni mbaya. Zikiamua kukufuatilia utateseka sana hapa duniani. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 8. Msiue mijusi zamani, kama inakuja Haleluya. Mwanzo nilipoenda Marekani niliua nyoka, mzungu mmoja akakasirika sana. Why? Nikamwambia huyu anakula wadudu hapa kwenye garden yangu, hana shida. Bwana asifiwe. Sisi tunamuua shetani. Haleluya. Mwanzo 4 mstari wa 8 mpaka 16. Anasema hivi: Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako, na mkono wako utakapoilima ardhi haitakuwa mazao yake, haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoto mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Hayo ndio madhara ya damu. Tunaona wote alimuua mdogo wake kwa sababu tu ya huyu alikuwa na kibali kwa Mungu. Haya ndiyo mambo yaliyompata Kaini. Si ajabu na sisi kuna maeneo tunayapita kwa sababu tu ya damu zilizomwagwa. Damu ina sauti, damu inaongea, damu inapiga kelele. Bwana asifiwe. Kwenye ardhi damu ikifika huwa kuna vitu inavyoongea. Ndio maana Daudi anasema uniponye na damu za watu. Mimi sijui ni damu gani inakufuatilia. Juzi nilikuwa naomba na mama mmoja, yeye ni muombaji mzuri sana, ni mtumishi wa Mungu, lakini changamoto baada ya changamoto. Alipokuja wakati ninamwombea, yeye hakusema chochote, lakini nikawauliza wale mapepo, mizimu, mnamtesa huyu kwa nini wakati ni mtumishi wa Mungu? Hapa mimi nilikuwa nasubiri tu anitolee unabii, anitamkie. Wakasema ametoa mimba mara mbili akiwa bado binti mdogo, na ni mizimu ilimletea mwanaume na ikamsababisha atoe. Na alipo mara nyingine tena akiwa shuleni akatoa. Ni shetani ametengeneza mpango akamlazimishia. Akasema alipotoa mimba ya kwanza joka aliingia akamiliki kabisa, akawa chini ya miliki yake. Sasa damu ziko za aina mbalimbali. Kuna vitu vilifanyika. Wakati mwingine sio kwamba ulitoa mimba au ulifanya nini, walichukua tu damu yako ya period wakafanya ya kwao. Damu huwa inatumika kwenye maeneo mengi sana. Dada mmoja alikuja akasema, mtumishi, nimeota ndoto, nimemchukua mwanaume nikamkunja, nikamweka kwenye mkono, nikamweka kwenye kimfuko, nikatupa kwenye korongo. Yuko baadaye nikaona kuna damu kwenye vidole vyangu, sielewi ina maana gani hii ndoto. Wakati namuombea ikaja stori yake. Wakati ni binti, dada yake alikuwa anatoa mimba siku hiyo, yeye akawa anamsaidia. Sasa wakati dada yake hajiwezi, yeye akachukua kile kitoto akakiweka kwenye mfuko akaenda kukitupa chooni. Sasa ila tu anasema alikichungulia akaona ni kitoto cha kiume. Sasa ameshasahau, lakini maisha yake ni magumu. Popote anapokwenda ni kuvurugana na ameokoka, lakini maisha hayaendi. Sasa ile ni kwamba alimkamata mwana, nikamwombea nikamfungua. Mpaka amefunguliwa haelewi. Siku hiyo akaja tena siku nyingine, ndani Roho Mtakatifu akamwambia mwambie hiyo story. Nikamwambia kuna kipindi iliwahi tokea. Umejuaje mtumishi? Nikamwambia Mungu ameifunua. Saa hiyo hiyo ninaongea naye tena akaanza. Likalipuka lingine nikasema bado. Alipokuwa shule kuna rafiki yake alikuwa na mimba shuleni, akamsaidia, akampa shilingi 40,000 kumsaidia kutoa. Unaona? Sasa ile tu kumsaidia, na akasema tunamuinda kwenye eneo hilo kwa sababu ndiko kwenye baraka zake. Sasa vitu kama hivyo ndivyo ambavyo Daudi anasema uniponye na damu za watu. Usije ukasema mimi huko sijawahi. Na kuna kaeneo fulani kalifanyika, damu ya mtu inalalamika, ina tabia ya kulia. Shetani huwa anapata uhalali wakati mwingine kupitia damu za watu. Na inawezekana wewe hujashughulika chochote na damu za watu. Kuna watu wengine walimtoa mtu mwingine huko ili wakushughulikie wewe. Yaani wewe hujatoa kafara yoyote, lakini kuna mtu alitolewa kafara ili wewe udhibitiwe. Ndio vitu nakutana navyo. Napomwombea mtu utasikia wewe, tumetoa damu nyingi sana kwa ajili ya huyu, ndio maana vifungo vyake havifunguki. Juzi tu kuna dada mmoja alikuja, anasema nikimwombea kidole cha pete kinawasha. Kati namuombea akasema tumetoa ng'ombe nyingi sana, ndio maana huyu kuolewa kwake sio kitu rahisi. Kwa hiyo kuna damu zimefanyiwa zilivyofanyiwa, leo zinatesa maisha yako. Nasema tunakwenda kumwambia Yesu, uniponye na damu za watu. Chochote kinachokutesa ambacho chanzo chake ni damu kinakwenda kushughulikiwa leo kwa nguvu ya rehema. Ukisoma Zaburi, okay, twende tusome Waebrania 12:24. Tuone sasa damu ya Yesu inasemaje. Nilikuwa nazungumzia damu za watu zinavyotesa maisha ya watu. Ningekueleza mifano mingi sana, lakini kwa sababu ya muda, hebu twende tuione hii damu ya mtu. Waebrania 12:24. Huwa nawasikiliza wanajieleza, mpaka kuna mmoja alimuua mtu, wakati namuombea yakasema hehehe, hapa hatutoki. Alimuua mtu kwa kisu. Huyu kusamehewa hakuna. Yakajieleza we, yakatoa stori nzima jinsi alivyoua, na yeye alikuwa ameficha kabisa, hataki mtu ajue. Nikasema mmemaliza, mmemaliza stori yenu. Ni kweli ilikuwa ni ukatili wa ajabu sana, lakini sikieni. Haleluya. Abili alidai, ile damu ya Abili ilidai haki yake ya kuishi, ililalamika na Mungu akaisikiliza ile damu, akasema, Kaini sikia, hutakaa mahali, utakuwa mtoro, kila mtu atakuinda, utachukiwa, malaana kibao. Kaini akasema, lo, mbona mambo yamekuwa magumu kiasi hiki? Na Mungu akamhurumia, akamweka alama. Bwana asifiwe. Leo kwa nguvu ya rehema tutakwenda kuwekwa alama ambayo ile damu inachokilalamikia hakitatimia. Bwana asifiwe. Waebrania 12:24. Haleluya. Waebrania 12:24 anasema hivi, na Yesu mjumbe wa agano jipya. Haleluya. Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Si mmeisikia damu ya Habili ilichokiongea? Ndicho damu ya kila binadamu inachokiongea. Damu yoyote kuna mambo inayo. Kuna wengine kila wakiwa kwenye period jini mahaba linawaingilia. Kuna kitu kinafanyika kwenye damu.
Kuna jambo, damu ina mambo. Damu imebeba uhai. Damu imebeba hatima yako. Damu ina mambo mengi ndani yake. Chochote kinachohusiana na damu, nataka nikuambie iko damu nyingine ambayo sasa ndio tutaitumia kufuta hayo matamko yanayoendelea kufuatilia maisha yetu. Anasema Waebrania 12:24, chochote cha damu kikikufuatilia, nenda kwenye Waebrania 12:24. Haleluya. Na Yesu mjumbe wa agano jipya. Hayo maagano yote yaliyofanyika, iwe ni ya ukoo, ya vizazi, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Haleluya. Inanena mema. Lakini hayo madamu ya majini mahaba yakiingia kwenye damu zako za siku yananena mabaya. Mimi nakwambia utashangaa mikosi, mabalaa, baraka zako zote zinazuilika. Damu kwa sababu ya mimba zilizotoka. Inawezekana ni mimba tu, hata ukuwa wewe una mpango wa kuitoa ikatoka tu. Kuna watu walifanya yao, kuna neema yako imetoka pale. Leo tunakwenda kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mema yetu yoyote yaliyochukuliwa kupitia damu za watu, kupitia damu za kwako mwenyewe, kupitia damu za kwenye ukoo, haleluya, kupitia damu za ndege, za wanyama, ili mradi zinaongea mambo fulani fulani ya kuharibu maisha yako. Leo tuna agano jipya. Haleluya, haleluya. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Tunapoizungumzia damu ya Habili, inawakilisha damu zingine zozote ambazo zina haki, zinadai, zimeachilia laana, zimeachilia mateso, zimeachilia matatizo kwenye maisha yako. Kupitia hii damu, haleluya, mema yako yanarejeshwa. Mema yako yanarejeshwa. Usiendelee kujihukumu, usiendelee kulalamika. Kuna watu alizika mpaka leo akikumbuka anaumia. Tumia damu ya Yesu kufuta ilo agano la mauti linalokutesa mpaka leo. Walioua mtoto wako walikuwa na ajenda ya siri, wakatumia hiyo damu ili wewe uendelee kuteseka. Lakini leo tunakwenda kinyume na maneno yoyote yaliyotamkwa na waganga, wachawi, washirikina, mapepo, kuzimu. Matamko yoyote yaliyotamkwa ili wewe uteseke yanabatilishwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Haleluya. Unataka usikie hiyo damu inasemaje? Luka 23:34. Haleluya. Kipigo alichopigwa Yesu, hakuna mwanadamu amewahi kupigwa kipigo kama kile. Ile ilikuwa ni adhabu mbaya kuliko adhabu zote duniani, adhabu ya msalaba. Luka 23:34. Huyu ndiye aliyechukua adhabu. Haleluya. Mtu anavuja damu mpaka mauti inamkamata. Alichubuliwa mgongoni, alichubuliwa kila mahali, na kichwani wakamtoboa toboa na miba. Kama unataka maelezo zaidi, kaangalie The Passion of Christ. Hatuna namna ya kuelezea mapito aliyoyapitia. Yote hayo aliteseka ili wewe usiendelee kuteswa. Haijalishi ni nini kilifanyika, wewe huhitaji kuendelea kuteseka. Luka 23:34 anasema, Yesu akasema, Baba, haleluya, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Hii ndio sauti Ya mtu anapigwa, anaumizwa, anasema Baba uwasamehe. Kwa namna hiyo tuna kibali cha kwenda mbele za Bwana tukafute kila mashtaka yaliyotolewa huko kuzimu. Simama kwa miguu yako. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Yes. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema, damu ya Yesu inanena mema,
Nenda tu mbele za Bwana. Inanena mema.
hiyo damu ya Yesu
Yesu
inanena mema, damu ya msalaba
inanena mema. Yes.
inatutakasa,
Inatutakasa,
hiyo damu ya Yesu inatutakasa, inatutakasa,
inatutenga, inatutakasa, inatutakasa,
oh, inatutakasa,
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 inatutakasa.
hiyo damu, oh, inanena mema,
Damu ina rimokolobosa shendelebeliandaraba. Yes.
oh, inanena mema,
Yes.
inanena mema, damu inanena, inanena mema,
Yes. Daudi alisababisha mtu akafa. Akasema, e Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako.
hiyo damu.
Mwambie Mungu, niponye na damu za watu. Chochote damu kwenye maisha yangu, chochote damu, chochote kilichonishika kupitia damu za watu, damu za wanyama, damu zilizotolewa kafara, chochote kinachonitesa kwa sababu ya damu, mi sijui ni damu gani, lakini ilimradi ni damu. Leo Mungu aachilie uponyaji wake juu yako. Mwambie Mungu, niponye, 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 niponye kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Kila damu iliyotoka, kila damu gika, kila damu ambayo imesababisha upite kwenye hayo mateso unayopita, wana uhalali wa damu, wana uhalali wa damu. Wanasema hii ni damu yetu, hii ni damu yetu. Kuna damu ilimwagika, ndio imetupa uhalali kuendelea kukaa hapa. Kuna mtu alikufa, ndio maana tunamiliki huyu. Nasema leo nimekuja na damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. We pepo mauti, toka hapo. Unaua biashara za mtu, unaua maisha ya mtu, unaua hatima ya mtu kupitia hiyo damu iliyomwagika. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Uhalali wowote wa kuzimu, uhalali wowote wa mizimu, uhalali wowote wa mizimu, uhalali wowote wa mizimu unaotokana na damu iliyomwagika leo, uhalali wowote wa wachawi unaotokana na damu, unaotokana na mauti, nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya mauti naitoa, hiyo nguvu ya mauti naitoa kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Chochote kilichotolewa kafara, chochote kilichotolewa sadaka kikasababisha uteseke, uteseke, nguvu Za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Huyo mbuzi aliyechinjwa kwenye ardhi yako, huyo kondoo aliyechinjwa kwenye misingi ya nyumba yako, damu ya Yesu inapita leo, damu ya Yesu inapita leo, damu ya Yesu inapita leo. Hiyo nguvu ya mauti toka, hiyo nguvu ya mauti toeka, hiyo nguvu ya mauti toeka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inanena mema, inanena mema, inanena mema. Hakuna vitu kufa tena, hakuna vitu kufa tena. Hizo biashara zinakufa kwa sababu ya hiyo mauti iliyotokea. Majini, mapepo wanatumia hiyo nguvu ya mauti kukutesa. Leo nimekuja na damu inayonena mema, na damu yenye nguvu ya uzima, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema achia, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mema yake yaliyozikwa kaburini, mema yake yaliyozikwa, kila jambo jema lililozikwa leo nalifufua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nalifufua kwa damu ya Yesu. Chochote cha kwako kilichozikwa, kilichozikwa, robo saba, uponyaji unapita leo, uponyaji unapita leo. Uniponye na damu za watu, uniponye na damu za watu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hata kama walichukua damu yako ya period wakaifanyia yao, leo nimekuja na nguvu ya uponyaji kupitia damu ya Yesu na kutoa kwenye hilo agano, na kutoa kwenye hilo agano, na kutoa kwenye hilo agano. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rikamakalaba roprotototototototo rababababababa. Vifo vya utata vilivyotokea kwenye maisha yako ambayo kuzimu imepata uhalali wa kuendelea kukutesa, nasema leo, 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 leo iko mauti iliyotesa, iliyotesa, iko mauti iliyotolewa, alafu sauti ikasikika, Baba wasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe. Na kutoa hapo, na kutoa hapo, tolewa, tolewa, tolewa. Wewe vitu vyako vinakufa, vitu vyako vinakufa kupitia ile mauti, ile mauti, ile mauti. Leo haina nguvu, leo hauna nguvu. Nasikia sauti, kuu wapi kushinda kwako, e mauti, kuu wapi kushinda kwako? Uchungu wa mauti, najua ulisikia uchungu sana. Kuna mtu alifiwa akasikia uchungu. Ulipokuwa unasikia uchungu, kuna nguvu ya mauti iliingia kwako, kuna nguvu ya mauti iliingia kwako. Leo naitoa, naitoa, naitoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ribabababarianda lobokotetete. Uliona unaonewa ukasikia uchungu, mauti ikapita hapo. Robota robosaka akatanamaka riba zomodolobosata. Ilimgharimu Yesu kufa mauti ya msalaba ili akutoe leo, akutoe leo kwenye hayo majonzi yasiyokwisha, akutoe leo kwenye hivyo vitu vinavyoendelea kuuawa. Rabababababababa. Napita kwenye hilo kaburi, napita kwenye hilo kaburi. Wameweka na walinzi, wameweka na walinzi, wameweka na walinzi. Kuna majini yamesimama kwenye hilo kaburi. Siku walipozika, kuna majini walipatia nguvu pale. Nasema leo, sikia sauti ya Bwana. Yesu, Yesu alipofufuka hakuna mlinzi aliendelea kusimama. Kwa nguvu ile ile ya ufufuo, napiga hao walinzi wanaoendelea kutesa maisha yako, napiga hao walinzi wa kipepo, napiga, naondoa hilo jiwe ambalo limekukandamiza kwa muda mrefu, naondoa hilo jiwe ambalo limekukandamiza, mambo yako hayaendi kwa nguvu ya mauti. Leo tolewa kwa jina la Yesu, tolewa kwa damu ya Yesu, tolewa kwa damu ya Yesu. Wanatoka, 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 wanatoka Damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Libo robosata odonomokose kika. Wengine wako hai lakini viti vyao vimezikwa, neema zao zimezikwa, nafsi zao zimezikwa. Leo, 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 tolewa, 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 tolewa. Pepo mauti, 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 pepo mauti. Toka, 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 toka. Anatoka, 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 anatoka. We mauti, uliingiaje kwake? Uliingiaje kwake? Mauti, uliingiaje kwake? Uliingiaje kwake? Uliingiaje kwake? Uliingiaje kwake? Uliingiaje kwake? Na
Nilikuwa natoa mimba zake. Nilikuwa natoa mimba zake. Nilikuwa natoa mimba zake.
haya, ondoka. Na sasa unafanya kazi gani ndani yake? Unafanya kazi gani ndani yake? Haya, ondoka. Ondoka.
Choma. Mnanichoma. Mnanichoma.
Ondoka sasa. Ondoka sasa. Ondoka sasa.
Mume wake ndo alikuwa anamtoa mimba. Mume wake ndo alikuwa anamtoa mimba. Mume wake alikuwa anamtoa mimba, alikuwa kwenye maagano.
Haya, 1 2 3, go! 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 Be free. Ripa katana zapa remde dede nemo kopo sakata rima kapo kose ketete. Walikushauri utoe mimba, walikushauri utoe mimba. Ora makaka, hata kama ulitumia vidonge ukuziona hizo damu, nasema damu ya Yesu leo, nenda kwa nguvu ya rehema, tolewa, tolewa. Kuna vitu vyako vinakufa kupitia hilo agano, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Nafufua, nafufua, nafufua hivyo vitu vyako, hivyo vitu vyako. Nguvu ya rehema ipite, nguvu ya rehema ipite, nguvu ya rehema ipite. Inakutoa, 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 inakutoa. Na wewe kuna shida gani? Ripo koseketetete. Mmefanya nini kwake? Mmefanya nini kwake? Mmefanya nini kwake? Eh?
Mtoto wake tulimchukua.
Mlimchukuaje?
Tulimchukua mtoto wake.
Eh? Ilikuwaje?
Damu yake na damu yake.
Eh? Eh?
Ndio inafuatilia.
Eh?
Inafuatilia.
Mnafuatilia?
Inafuatilia uzao wake na yeye.
Eh?
Ndio.
Nini kinafanyika kwenye maisha yake? Eh?
Nini?
Mmesababisha nini kwenye maisha yake?
Taabu nyingi sana, umasikini.
Yes.
Ndio.
Ondoka sasa.
Shida.
Ondoka.
Oh, magonjwa.
Ondoka. Ondoka. Toeka. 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 Kwa damu ya mwana kondoo. Be free. Yes. Yes. Wanaachia, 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 wanaachia. Yes. Be free. Ropo sakatanaza zomondolobokotata. Endelea kuomba rehema, endelea kuvunja hilo agano la damu. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita kwa nguvu ya rehema, kwa nguvu ya rehema. Ripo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 riandolobas. Mauti yoyote iliyotokea, mauti yoyote iliyotokea kwenye maisha yako inayokutesa mpaka leo, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Daudi alimuua mwanaume, aliuma mke wa Bathsheba. Oh, akasema, e Mungu uniponye na damu za watu. Kila damu inayokufuatilia, kila damu inayokufuatilia, haijalishi ni nani alikwambia, haijalishi ilikuwaje. Wengine mimba ilitoka kwa bahati mbaya. Nasema hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu hii kamosa pa, nina damu ya Yesu, nina damu ya Yesu, damu zote za maagano, damu kwenye ukoo, damu zote ripa pa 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 robosa, nanyunyiza hiyo damu, Nanyunyiza hiyo damu, nanyunyiza hiyo damu, nanyunyiza hiyo damu. Kuna mwingine damu yake ilichukuliwa wakati anajifungua, wakakamata damu wakamfunga. Haya, waka moto, waka moto, waka moto. Haya, haya, anaungua, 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 anaungua kwa damu ya mwana kondoo. Nini tena? Nini tena?
Baba mkwe wangu alichukua damu ya mtoto wangu, alichukua damu yangu, alichukua damu yangu siku najifungua.
Haya, tumekuja na damu nyingine, tumekuja na damu nyingine, damu ya Yesu.
Mnanitesa, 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 mnanitesa.
Ondoka sasa, ondoka, ondoka. Wewe ndio umemtesa huyu.
Sitoki, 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 sitoki.
Utoki. Nimekuja na damu, iko damu nyingine, iko damu nyingine inanena mema.
Nikitoka nitakufa, nikitoka nitakufa, nikitoka nitakufa. Nilikuwa natumia damu yake, nilikuwa natumia damu yake.
Kufanya nini? Ulikuwa unatumia damu yake kufanya nini?
Kwenye madhabahu yetu, kwenye madhabahu yetu, kwenye madhabahu yetu, kwenye mizimu yetu,
Leo nimekuja na madhabahu ya mbinguni ambayo imeshika damu ya Yesu.
kwenye mizimu yetu, mizimu yetu.
Haya, out, be free. Nakwambia Yesu alipofufuka alipeleka damu kwenye madhabahu ya mbinguni. Nakwambia hakuna madhabahu inayoweza kukufungua, hakuna madhabahu inayoweza kukutoa, ni madhabahu ya mbinguni. Leo imeshuka, iko mahali hapa kukutoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyokushikilia kwa damu, kila madhabahu iliyokushikilia kwa damu, kila madhabahu iliyokushikilia kwa damu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yeah. Sadaka ni damu, sadaka ni damu, sadaka ni damu. Inawezekana ulitoa sadaka kwenye madhabahu fulani. Nasema katika ulimwengu wa roho, damu ni sadaka. Nguvu za Mungu zipite. Kila sadaka ulioitoa ambayo imekufunga kwenye madhabahu, kwenye madhabahu mambo hayaendi, wamekamata damu yako kupitia sadaka. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, tolewa, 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 tolewa. Kila madhabahu iliyoshikilia sadaka yako, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Riba ropo sakapa robo sepepepepepepe lobo sata tenderebesa. Wengine wamekamatwa kupitia damu ya ushirika wa meza ya Bwana. Wewe ulifikiri ni ushirika wa meza ya Yesu, lakini kumbe ni agano. Wamekufunga kupitia agano la sakramenti ya kanisani. Ulienda madhabahuni ukifikiri unaunganishwa na mbinguni, lakini kumbe umeunganishwa na kuzimu. Leo hilo tumbo lililopokea huo mkate, hilo tumbo lililopokea huo mkate, hilo tumbo lililopokea hicho kinywaji kilichobadilishwa kuwa damu, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Anza kutapika sasa kwa damu ya mwana kondoo. Tumbo livurugwe na kumezesha damu ya Yesu. Rebe sakapa roprobo sakata, tolewa, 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 tolewa. Tapika tu, tapika tu. Ukisikia kutapika, tapika. Robobobobobobo rokoboko sakata. Nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Kuna madhabahu za kishetani ambazo zilikuunganisha wewe ukafikiri unashiriki ni ushirika wa meza ya Bwana, kumbe ni Bwana mwingine. Leo, leo moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite. Tapika, tapika hiyo damu, tapika hiyo damu kwa damu ya mwana kondoo. Wengine wamekuwa wanaota ndoto, wanaota ndoto, anaota ndoto, anakula chakula, anakunywa na soda, anakunywa. Wewe, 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 hayo ni maagano ya damu. Wewe ulifikiri ni kinywaji, wewe ulifikiri ni soda, kumbe ni damu. Wanakulisha nyama za maiti. Moto upite, moto upite. Tapika, tapika, tapika. Leo ni leo, leo ni leo, leo ni leo. Mungu anawaponya, anaponya, anaponya nafsi ya mtu, anaiponya na damu. Tapika tu, tapika tu. Ripa robosa Rabamakazekete rikata robosokopokotetetetetete limakapoko sokopoto ribasatata. Shemas, leta vyombo vya kutapikia hapa. Nguvu za Mungu zinapita. Acha watu wafunguliwe, acha watu wafunguliwe, acha watu wafunguliwe kwa damu ya mwana kondoo. Ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana. Tapika, tapika kila kitu. Nasema tapika vyote. Yes. Tapika. Yes. Tapika. Yes. Tapika, tapika, tapika. Popote unaposikiliza, tumbo likikuvuruga, nakwambia vitoke, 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 vitoke. Ni saa ya Bwana, ni saa ya Bwana. Tuna agano jipya, tuna agano jipya, tuna agano jipya, tuna agano jipya, tuna agano jipya. Ribosa linanena mema, ile damu inanena mema kuliko damu ya Habili, kuliko damu ya Habili. Damu ya Habili inadai laana, inadai visasi, inadai uhangaike, inadai utoroke, inadai usipate mahali pa kukaa. Tunayo damu inayonena mema, inayonena mema, inayonena mema. Pokea hizo baraka zako, pokea neema zako, pokea ushindi wako, pokea mafanikio yako, pokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Olobo sanalama robo tana makaseketi jemendolobo koteti zipeteti topokolobo rima kapa robo sandarabata. Asante Bwana kwa ajili ya wema wako. Tumeuona wema wako, tumeuona uzuri wako Bwana. Ona jinsi unavyowafungua ribo kototototototototo.
Nashangazwa
Yes.
na rehema zako
Ona, ona, ona hizo rehema.
Yesu,
Yesu.
asante kwa rehema.
Oh Baba, oh Baba.
Nashangazwa na rehema zako Yesu,
Yes. Yesu. Ah.
asante kwa rehema. Nashangazwa, nashangazwa
Nashangazwa na rehema zako.
na rehema zako Yesu, Yesu,
Oh yes. Yesu asante kwa
asante kwa rehema.
Mungu akubariki sana. Naamini bado watu wanaendelea kufunguliwa huko. Yeyote anayesikiliza ibada hii anaendelea kufunguliwa. Baba, asante kwa wema na fadhili zako. Kwa msaada zaidi unaweza kufika hapa Njiro TANESCO ni Arusha, kwenye jengo hili la Tumaini Ministry. Na pia unaweza ukanipigia simu kwa namba 0743 60 58 79, 0743 60 58 79. Pia ukisikia kutoa sadaka yako kwa jinsi Mungu alivyokugusa, unaweza ukatuma kwenye namba hiyo hiyo. Ni mimi mishonari wako Asajile John Masika. Ubarikiwe na Bwana. Karibu kwa matoleo.